Mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu anatarajiwa kuanza ziara ya kikazi katika nchi za Ulaya na Marekani kuanzia Jumatatu Januari 24 mwaka huu, ambako atafanya vikao kadhaa na viongozi wa kiserikali. Siku ya kwanza ziara yake, Lissu atakuwa nchini Ujerumani kwa siku mbili, ambako atakutana na baadhi ya maofisa wa serikali pamoja na wabunge wa bunge la Ujerumani. Baada ya hapo, Lissu atazuru makao makuu ya Jumuiya ya Ulaya EU Brussels nchini Ubelgiji, ambako atakutana na baadhi ya watendaji wa jumuiya hiyo, wabunge wa EU pamoja na wanadiplomasia wa mataifa mbalimbali wanaowakilisha nchi zao za EU. Aidha, Lissu ataelekea Marekani kwa siku 10, ambapo mbali ya kukutana na Watanzania wanaishi nchini humo, atakutana maafisa wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani pamoja na watendaji wa shirika la kimataifa la misaada la Marekani la USAID. Ziara hiyo huenda ikamuingiza mbunge huyo wa Singida Mashariki Tundu Lissu kwenye vita nyingine na spika wa bunge Job Ndugai baada ya ile ziara ya kwanza ambapo alizuru nchini Uingereza, huku Spika Ndugai akimtaka mbunge huyo kurudi Tanzania kwa kuwa hana kibali cha kukaa nje ya nchi.